Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwamba nchi yetu kwa miongo mingi sasa imekuwa ikipokea wakimbizi wa kutoka nchi za majirani zetu ambao wamekuwa na machafuko ya vita na vita na vurugu katika nchi zao wakiwa wanakimbilia kwenye nchi yetu. Na hii tulianza miaka mingi sana kufanya hivyo, na Tanzania inaheshimika na kusifika duniani kwa kuwapokea wakimbizi. Na shughuli kubwa ya idara hii ya wakimbizi, huduma kwa wakimbizi, ni kuangalia utawala na uongozi na usimamizi wa wakimbizi nchini, lakini ndani huko kuna watoa huduma wanaotoa huduma kwa wakimbizi, yakiwemo shirika la kimataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR. Na UNHCR pia ina wadau wengine kama WFP na wadau wengine wengi tu ambao ukienda kule kwenye makambi yetu ya wakimbizi pamoja na makazi ya wakimbizi ambayo kwa jumla yako sita, utakuta kuna shughuli nyingi sana zinafanyika. Kwa hiyo idara hii lazima iangalie kuangalia kwanza maslahi pia ya nchi yetu, pia usalama wa nchi yetu, shughuli zinazofanyika kule, kwa sababu hatuwezi kuacha tu. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana, na nimetoka kupata ripoti yao hapa, wamenipa. Na mimi kusema kweli, kwa sababu idara hii ya huduma kwa wakimbizi ikiongozwa na mkurugenzi wake Mwakibasi, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana sana sana. Wana tabia ya kutoa taarifa ya kila siku, ya kila siku. Yaani ukiingia ofisini unapata taarifa ya siku ya jana yake ilitokea kitu gani. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri na kusema kweli wanasimamia misingi ya nchi yetu kwa ufasaha sana. Kama ingekuwa watu wababaishaji kidogo ingekuwa hali ngumu, lakini wanafanya kazi yao vizuri. Ziko changamoto nyingine ambazo tumezungumza ni za kiutendaji dhidi ya wenzetu hasa shirika la UNHCR. Hizi siwezi kuzisema hapa, tunaendelea, ni za kidiplomasia sana, lakini kusema kweli wanakuwa na msimamo na kutetea na kulinda maslahi ya taifa letu, na niwaambie tu kwamba kwa upande wa usimamizi wa wakimbizi tu iko vizuri sana. Kikosi hiki cha polisi viwanja vya ndege ni kuhakikisha usalama wa viwanja vya ndege nchi nzima, usalama wa abiria, usalama wa mali zote za viwanja na mali za watu wanaosafiri katika viwanja vyetu vya ndege vyote. Nimefika hapa kiwanja hiki cha ndege cha Dar es Salaam JNIA kuona namna ambavyo jeshi letu la polisi linafanya kazi hapa chini ya kiongozi wao ambaye amenieleza mambo mbalimbali, lakini nimeona shughuli nzuri wanazofanya. Hali ya usalama ni nzuri sana hapa na wanafanya kazi nzuri, na ndiyo maana shughuli zinaenda. Na nipongeze tu kwa ubunifu ambao mmeufanya kwamba sasa mnachukua hatua kwa watu wote bila kujali ni mtumishi, bila kujali ni abiria, bila kujali ni mtu aliyesindikiza. Kama amefanya makosa anachukuliwa hatua. Huko nyuma hali haikuwa hivyo, na nishukuru sana kwa ushirikiano mliofanya na uongozi wa viwanja vya ndege kwamba sasa polisi mnachukua hatua hata kwa yeyote yule, hata akiwa mfanyakazi mwenyewe wa uwanja. Zamani huko kidogo ilikuwa sio sawa. Lakini la pili ambalo niseme tu kwamba bado kunahitajika mkazo mkubwa katika kudhibiti na hasa uingiaji wa abiria ambao sio waaminifu. Nishukuru nimetembelea kitengo cha Interpol, vijana wako pale wanafanya kazi vizuri, wanajua kila abiria anayeingia, lakini kuna haja ya kufanya modification kuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya vijana wetu na hao wanaotakiwa kutoa manifest za hao abiria yanakuwa ni automatic ili iweze kurahisisha kazi. Na kwa kitengo hiki cha uviziaji na ukamataji, hiyo kinachoitwa targeting and filing, ni kitengo ambacho kinakuwa kinaangalia kwenye ile roster ya abiria walioingia kwa wakati huo, lakini na kutarget kwa wale ambao wana mashaka nao. Sasa katika kufanya ile kazi tumeona kidogo ni kama kuna changamoto ambazo tumeziona, lakini kazi kama kazi wanajitahidi, wana vifaa vya kisasa, lakini kuna haja ya kuongeza udhibiti. Wako wana uhuru mkubwa mno wa kuamua wafanye au wasifanye.
Na katika eneo jingine ambao tumeona linaweza likaleta shida ni kwa sababu uhuru walionao wa kuamua wachukue, wachunguze au huyu wapekue au wasimpekue, inaweza ikapelekea hata kuleta vishawishi vya rushwa na mambo mengine ambayo si ya kiuadilifu. Kwa hiyo iko haja ya kuweka kama mfumo fulani. Nimeambiwa kwenye matazamio kwa sababu wako kwenye mkataba na hawa waliokuja kufunga hii mitambo, lakini bado wao ni askari wa jeshi la polisi. Lazima shughuli zao zidhibitiwe, wasiwe na uhuru wa kusema watamkamata huyu na kumpekua na huyu anaweza wakamwacha au wakamkamata hata ambaye hana makosa. Na hilo limeonekana katika taarifa zetu kwamba wengine unakuta mtu ameshapekuliwa, wameshamaliza, lakini hawamwachii mpaka pale wanapotaka. Sasa haiwezekani, na watu wanalalamika kwamba wanasumbuliwa sana. Hili nadhani tunabidi tuchukue hatua, na taarifa nimewapa juu ya wenzetu ambao si waaminifu. Lakini wako wengine ambao wanashirikiana taasisi zingine na wanapitisha kusafirisha na wale wa uhamiaji, na wenyewe wa uhamiaji huko nitakwenda, kwamba wako wanaoshirikiana na kuhakikisha wanakupitisha wadada wanaokwenda kufanya kazi hasa Uarabuni na vijana wanaokwenda kufanya kazi Uarabuni. Hawa wenzetu hawa, na nimewataja kwa majina yao, nimewapa hawa viongozi, wako watano nafikiri, watano. Hawa tutachukua hatua za kinidhamu kwao kwa sababu tuna taarifa za kiintelijensia kwamba wanafanya hivyo vitendo, ikiwemo na kubabaisha watu kwenye parking wakati wa kuondoka, wakihisi kwamba abiria huyu ana uwezo wa kifedha na nini, basi watashirikiana mapota kuhakikisha kwamba wanafanya ubabaishaji. Lakini nikupongeze kwamba mmedhibiti ule uhalifu uliokuwa unatokea kwenye kona ile ya kule nje ambako kamera hazifiki. Kwa zile yale maeneo sasa hivi yako shwari na uwanja uko shwari, na niwakaribishe sana watu wote wanaotaka kusafiri kupitia uwanja huu wapite na wahakikishia kwamba watakuwa salama. Na hawa ambao wanakiuka maadili tutaendelea kuchukuliana hatua, na kwa leo nimeagiza hawa watano wachukuliwe hatua za kiutawala, lakini pia tutachukua na hatua nyingine zaidi ya hizo ikibidi. Kwa hiyo kifupi ndicho nilichokuja, lakini kwa ujumla uwanja uko shwari na wanafanya kazi yao vizuri, kasoro ni kwa hao wenzetu wachache ambao sio waaminifu. Vizuri chini ya ardhi, tuko vizuri na angani. Kwa hiyo Watanzania wawe na uhakika kwamba jeshi lao la polisi liko tayari wakati wowote ule. Na nimeweza kutembelea kile kitengo cha polisi anga, nimeona ndege pale zipo na tumeruka hata juu, mmeona tunaweza kukagua na nchi iko salama. Nataka niwahakikishie kwamba mambo ni shwari. Sawa sawa.
Nani waziri?
Ni polisi.
Ni polisi wanaofanya kazi hapa.
Yeah. Wanaofanya kazi hapa.
Na mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika mwendelezo wa vipindi ambavyo tunakuletea katika chaneli yetu ya YouTube online ya The Judges Media. Leo kama ulivyoshuhudia, tupo katika mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo anakuwa akikagua ofisi mbalimbali ambazo ziko chini ya wizara yake. Tulianza katika makao makuu ya wizara hiyo, lakini pia tukaenda maeneo ya Zimamoto jijini Dar es Salaam, lakini saizi tupo maeneo ya Police Air Wing ambapo yuko ndani saizi akiongea na maafisa wa kituo hiki, na moja kwa moja wanaenda kujadiliana ni mambo gani au ni mikakati gani ambayo kama wizara wanatakiwa kuifanya ili kuendelea kuchagiza maendeleo na kulifanya jeshi la anga pamoja na jeshi la uokoaji na jeshi la polisi kuwa bora zaidi na kuweza kuimarisha na kuzingatia masuala mazima ya jamii. Tulikuwa moja kwa moja katika ziara hii, lakini tunaendelea kuletea updates zote ambazo zinaendelea katika maeneo haya. Jina langu naitwa Theophile Mbunda ambaye nilikuwa nakuongozea moja kwa moja, lakini nakusi endelea kutufuatilia katika masuala mbalimbali ambayo tunakuletea katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Jina langu naitwa Theophile Mbunda kama nilivyokuambia, na nikuhage, endelea kuwa nasi kwa katika vipindi vingine. Endelea, kama huja subscribe, huja like, huja comment na huja share, nitakiwa udondoshe comment zako. Asante na nikutakie siku njema.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.